Jina naitwa Maria Ali Petro. Kwa changamoto ya maji, tulikuwa na changamoto kubwa sana, tulikuwa tunahangaika kupata maji mpaka ziwani. Sasa hivi tumepata raha nzuri ya kupata maji karibu. Tunayo majumbani, kila mtu sasa hivi anatumia maji mazuri salama, hayana, tunakunywa bila kuchemsha, maji masafi, hayana ugonjwa wowote.
Jina langu naitwa Jumanne Omari. Kipindi cha nyuma upatikanaji wa maji ilikuwa ni hafifu sana, kwa sababu maji yaliyokuwepo mwanzoni yalikuwa yakija yanakuja pamoja na kutu. Baada ya serikali wananchi kulalamika kwa muda mrefu sana, serikali ikawa imeazimia kuleta mtambo mwingine kwa ajili ya kuchuja maji, lakini tangia hapo, baada ya kuwa milipuko ya kipindupindu imetokea, raia wengi walikuwa wakiyahofia maji kwa sababu yalikuwa yanakuja ya njano. Wataalamu wakazungumzia kuhusiana na utaalamu kwamba inatokana na nini, na vyuma, baada ya kupata kutu kwa muda mrefu sana. Lakini baada moja kwa moja walipotuletea huo mtambo, sasa hivi maji ni masafi.
Maji hapa yalikuwa yanaendelea kupatikana, lakini maji haya yalikuwa si safi na salama. Mheshimiwa Rais baada ya kusikia hilo akatoa fedha nyingi kuja kujenga kituo hiki cha kusafisha maji yasiyo na takataka, lakini kutibu maji yasiyo na wadudu. Lengo kubwa wananchi wapate maji safi na salama, lakini wapate katika maeneo yao ya karibu. Dkt. Samia oye! Kama tunavyokumbuka, Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani alisema anakwenda kumtua mama ndoo kichwani. Haendi kumtua mama ndoo kichwani maji tu yoyote yale, anamtua mama ndoo kichwani maji safi na salama. Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niwaombe wananchi, miundombinu hii tuitunze ili tuendelee kupata maji safi na salama. Kila mmoja wetu akawe mlinzi wa kituo hiki, kwa sababu hapa ndipo maji yanachukuliwa kwenye ziwa letu ambayo Mwenyezi Mungu ametukirimia, ametupa. Maji yanaingia hapa, yanasafishwa, yanaelekea kwenye tenki, kisha tunayapata. Kwa hapa tupalinde sana, ili paendelee kusafisha maji na kutibu maji kuanzia sasa mpaka vizazi vijavyo. Lakini pia tuendelee kulinda amani na utulivu. Kama tunavyofahamu, palipo na amani ndipo kuna maendeleo. Palipo na amani panafanya taifa kuwa tulivu, na hivyo kuwafanya viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuendelea kutuletea maendeleo makubwa zaidi ya haya ambayo tumekwisha kuyaona. Lakini pia niwaombe tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Mambo mengi anayofanya hatujawahi kuona, ndio tunayaona katika awamu ya sita. Kwa hiyo tumwombee sana ili aendelee kuwa na afya njema, aendelee kututumikia, aendelee kutuletea mambo mazuri makubwa zaidi ya haya ambayo tumekwisha kuyaona. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema kwamba Mwenge wa Uhuru umefurahishwa sana na kazi iliyofanyika hapa ya kuchuja maji na kutibu maji ili wananchi waweze kupata maji safi.